Upendo mkubwa wa umoja wetu. Na mimi napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali ambao wamekuja katika shughuli hii. Shughuli hii ni yetu wote. Ndio maana nilipowaona wamekaa kule nilisikitika, nikasema hawa lazima tuje tukae nao kwa sababu hawa wote tuko sawa sawa. Kwa hiyo ninawashukuru sana wenye viti wenzangu. Hili ndio jengo letu. Tutakuja kuchukulia fomu hapa, lakini mnaweza mkaamua siku hiyo mkaacha kuchukua mkasema tu Magufuli umepita, ili fedha hizi zikatumike katika shughuli nyingine za maendeleo za taifa letu. Lakini nasema kwa dhati, nilikuwa namwangalia mtani wangu aliyekuwa anaongoza nyimbo hapa, mtani wa Kigogo, alikuwa anaimba anazungumza. Alipopewa hela tu akaacha kuzungumza na kusema. Hapo unaweza ukajua watani zangu Wagogo wanavyopenda pesa. Wagogo wanapenda pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ushahidi leo umejidhihirisha wenyewe kwamba watani zangu wanaipenda pesa. Lakini nawashukuru sana kwa nyimbo nzuri walizoimba na maadili na maneno mazuri ambayo wameyazungumza hapa, wakieleza kwamba sasa makao makuu ni Dodoma. Nawashukuru sana waimbaji. Lakini pia nipende kuwashukuru sana wananchi wa Dodoma na viongozi wa Dodoma ambayo imewapendeza kutukaribisha hapa, lakini pia walioweza kutusaidia na kuweza kupata jengo hili kwa sababu walitoa ardhi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume kwa kunialika, lakini ujenzi wa ofisi hizi za makao makuu ya Tume hapa Dodoma sio tu umependezesha mandhari ya jiji la Dodoma, lakini pia umesogeza karibu huduma za tume kwa wadau wake. Kama mnavyofahamu, Dodoma ni makao makuu, lakini pia ni katikati ya nchi yetu. Hivyo basi, kwa kujengwa ofisi hizi hapa Dodoma itawarahisishia wadau wa uchaguzi, hususan vyama vya siasa, kupata huduma mahali palipo bora zaidi. Waheshimiwa viongozi, tarehe 3 Juni 2016, mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji mstaafu Damian Lubuva alikuja Ikulu Dar es Salaam kunikabidhi bakaa ya shilingi bilioni 12 ambazo zilisalia kwenye mwaka wa fedha wa 2015-16. Lakini wakati akinikabidhi fedha hizo, nakumbuka aliwasilisha kwangu pia ombi la kutaka tume ipewe fedha ili kujenga ofisi zake. Nikajiuliza, amekuja na bilioni 12 pamoja na Kailima, bahati nzuri yuko hapa, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, kwamba wamesevu hela katika uchaguzi wa mwaka 2010, walibakiwa na bilioni 12 kwa sababu walibana matumizi vizuri, wakasevu bilioni 12. Walivyozileta zile fedha ilikuwa sasa nizikabidhi serikalini kwa Paymaster General zikatumike kwenye shughuli nyingine. Lakini hapo hapo Jaji Lubuva akawa mjanja, akaanza kuniingizia ombi la fedha. Kwa kutambua changamoto kubwa za ofisi iliyokuwa ikikabili Tume ya Taifa ya Uchaguzi, niliridhia ombi hilo. Hata hivyo, nilielekeza badala ya kujenga ofisi hizo Dar es Salaam, zijengwe hapa Dodoma.